Mashemshem, mashemshem, mashemshem. Wanafiki.
Yule ana shida ya mke na una shida ya mume. Utakaa hivyo hivyo mpaka lini dadangu?
Nimechoka kububuja machozi kwenye macho yangu. Sitaki kuolewa.
Mahali nakuja leo ujue. Ha. Tafute mganga labda.
Nimekwambia toka, toka Mkojani.
Sasa namwambia ukweli wote na atakuona kwamba wewe ni mhuni, ni tapeli na ni muuaji.
Sitaki kukuona.
Namwambia ukweli wote kwamba mimi na wewe ni mtu na mpenzi wake, tulipanga mpango wa kumdhulumu nyumba, sio mwanangu, sio kitu chochote isipokuwa ni tamaa zetu za mali. Sasa hiyo umeng'oka na kwangu nakupa talaka. Sijui umeelewa hiyo?
Leta.
Waiona hiyo? Hiyo.
Vipo babangu.
Hey, ndio mko wangu vipi?
Vipi? Uko poa?
Safi. Hivi wewe huyu binti yangu una mpango naye gani?
Ehe. Niache basi kwanza. Niache. Labda nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Mimi najua mipango yako yote na huyu binti. Alafu mimi nina akili kuliko wewe. Yaani wewe ulipanga plani nitapeli mimi? Hivi inakuwaje kwa nini mambo kama haya? Wewe ni mwanaume design gani labda kwa mfano? Kweli kirahisi rahisi tu, yaani wewe upewe nyumba, umiliki na nini na nini kweli kutumia binti. Alafu najua kama wewe huyu ni mpenzi wako.
Hey, umeyasema.
Mimi nina akili, ameniambia kila kitu. Wewe unamtesa. Sasa tuachie sisi wenye mali tuishi naye. Kuna ubaya gani baba? Wewe unachukua uende. Hata kufuga kitambi fuga kuku. Umesikia?
Nenda baba.
Zikakusaidia. Umesikia? Kwa taarifa yako mimi sitapeliki. Mimi sitapeliki. Kama unasikia wale watu ambao wanaotapeli watu, mimi mmoja wapo.
Mbona ndo wale watu ambao hawajulikani?
Ndio mimi sasa mmoja wapo.
Aha, sasa mimi kama ushe kusikia kwa msaada wa watu wa Marekani, ni mimi nipo.
Ndio. Ndio huu msaada ambao unaondoka na mabegi yako, si ndio? Na hii ni plani nilipanga mimi, nimwambia aondoke na mtoto atakaa hapa, wewe katafute pa kuishi.
Sikieni bwana, mie kuna sehemu kuna nyumba nzuri na ninaombwa msamaha na huyo anajua na bonge la shangazi.
Sema. Shangazi.
Achana na hicho kimbaumbao hakina chochote.
Ala?
Mimi kuna sehemu napindwa bonge la demu kanyooka. Huyo amfikii mke wangu hata robo.
Mbona ulikuwepo hapo?
Hata robo, tamaa tu, lakini ukweli humwezi yule mzuri kuliko wewe umekauka.
Sasa sikia. Kwa hiyo huyu mwanao, si ndio?
Sawa.
Mwanangu wapi prostitute wangu huyo?
Ah, sasa kibarua kimeutana, si ndio? Sasa mwacha mtoto aji nafasi.
Umesikia hivi?
Nini?
Ukiniona kokote kaa mbali, nitakupiga nikuue.
Na wewe nikikuona kokote hapa na kufungulia mbwa, usisogee kwenye
Wewe, nishachunguza kazi zako, unaenda jela. Mimi nipo kwenye system.
system ipi?
Line up. Makumbusho.
Ah, wewe mjinga wewe.
Tupo huko.
Nenda bwana.
Uongo, toka hapa.
Tupo kwenye system.
Baki na misuli yako.
Unafungwa hii.
Wapi?
Nilikuwa niko kwenye kazi maalum.
Oya, tukikutafuta tutakupata wapi mwanangu?
Wewe. Sikia STK mie.
SK, wewe plate namba gari.
Utajua sasa.
Huyo.
Ba umeniletea mchumba mwanangu.
Nini mzee?
Mtembezi, msafiri.
Vipi? Safi. Kinachokuchekesha kama Bahamedi kaona mtu kanunua bia nyingi ni nini?
Kuna hilo goma jipya linakuja linakuja, Yanga bila Mayele inawezekana, haiwezekani. Simba bila ya Chama inawezekana, haiwezekani. Lama bila Mkojani inawezekana, haiwezekani.
Kinachokuchekesha ni nini? Kama trafiki kaona gari bovu ni nini?
Yaani kinachonichekesha mimi kwamba unajiona muhimu kwa ajili ya watu alafu watu wanakuona sio muhimu wala nini.
Ah. We jinga. Sikia nikwambie hivi. Yaani iko hivi. Mimi hapa mjini mimi ni Kontawa.
Kontawa.
Achana yule Kontawa mwanamuziki. Mimi ni Kontawa Bonia hii, yani way back, si tuko da. Toka enzi hizo inaitwa Mzizima. Hapa ninavyokuambia sasa. Naenda kwa Rahma, nilitoa taraka hii. Taraka moja ambayo ni taraka reje. Yaani taraka moja mkeo ukitaka kumrejea unamrejea anytime.
Unaenda kwa Lama.
Naenda kwa Rahma kwa mke wangu kipenzi. Na nikirudi pale moto ule ule unangoka sasa hiyo.
Kwa mtalaka wako au kwa ex wako?
Hiyo ex simeleta sasa hivi tu. Hiyo ex ni mambo yenu kwenye mitandao. Yule ni mtaraka rejea. Ndio maana ya taraka moja. Jichekeshe.
Mimi nacheka kwa sababu yaani zamani kama unakumbuka kulikuwa na mpambe nuksi, lakini sasa hivi kuna chawa.
Wajurigwa. Ndio. Chawa eh.
Lazima ukubali.
Sasa chawa mbele yangu ana block.
Ana blog.
Chawa anatulia.
Tutaonyeshana.
Tuonyeshane ukenge.
Mimi chawa sasa hivi.
Sawa, mimi nitakuonyesha ukenge.
Mimi chawa lama.
Sawa Rahma. Sasa nakwambiaje? Si ndio unaondoka hivi? Utaona.
Wewe si unataka kulisi nyumba? Sasa mimi nahakikisha lile goma jamaa atachukua mazima.
Ah, wewe unajidanganya wewe. Ili jamaa jinga ili.
Kazi unayo.
Mie ili puuzi la mwisho kabisa.
Ah, msafiri we.
Afu sikie, usinzuizuii. Sipendi kuzoeana na walevi.
Ah.
Tafuta watu wa kuzoeana nao, wanywa pombe wenzio. Nitakuburuza, nitakupiga, nitachukua kichwa chako, nitakiburuza katika ukuta kigeuke chapio.
Testi zari.
Nitakuburuza.
Testi zari.
Usinitesti.
Testi zari.
Usinijaribu wewe.
Muulize mwenzio.
Kijiko usinijaribu.
Muulize mwenzio.
Siku yako ni moja tu.
Dula Mbabe si ulisikia?
Yaani wewe siku yako ni moja tu na kukamata kichwa chako na uchukua ukuta na kuburuza mpaka mwisho wa ukuta, alafu nione kwenye ubongo wako kuna kitu gani cha kijinga cha kipuuzi.
Salitaka zirudiwe na Katompa. Dula Mbabe. Dula Mbabe salitaka kurudiana na Katompa kilichomkuta.
Usinizoee wewe dogo, usinizoee. Usinizoee mzee.
Kazi unayo wewe.
Ningekuwa na roho ngumu, shemeji sumu ningekwekea. Najua una mapenzi, tamaa zinakusumbua.
Shemeji, mimi nashukuru sana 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 sana. Maanake nikikuachia muda huu mnavyosafiri, huenda nikakosa muda mzuri tena kuzungumza na wewe.
Ndio. Ni kweli.
Shughuli ni watu wamehudhuria na kila mtu kapenda ndoa yenu.
Ni kweli.
Na zile ni baraka, watu wameshangilia.
Asante shemeji. Shemeji, na mimi na pia nakushukuru sana.
Ndio.
Lakini kwa kuwa bado natamani kuona sura yako, nimeacha ujumbe unaletewa simu tupige ni video call.
Ndio. Aha.
Kwa hiyo
Shemeji si ndio huyu? Dada, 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 dada.
Mke wangu mwenda tezi marejeo ngamani. Mzigo huu hapo.
Wewe una wazimu? Umetumwa? Wewe mchawi? Au mganga?
Mie mchawi, mie.
Mganga kienyeji au nini?
Mwambie dada yako anavyosumbuka kuja kunifata.
Hebu toa hizi tunguri zako hapo.
Mume wangu, unakumbuka nilikwambia niliolewa na mwanaume ambaye msumbufu katika maisha yangu? Ndio huyu hapo mzee.
Hey.
Sasa mbona mzee nidhamu yako ndogo unanitupia begi hunifahamu? Shida ni nini?
Wewe unanifahamu?
Bwana sikiliza bwana, sikiliza.
Wewe unaweza kuwa na mke wa mtu afu kanambia unifahamu. Wewe unanifahamu?
Huyu ndio mwenye mke wake hivi sasa. Unavyoona hapa hawa ni mke na mume. Kama hujasoma lakini picha nafikiri unaiona.
Rahma, umeolewa na mwanaume mwingine.
Wewe si ulikiona cha nini? Mwenzio kaona thamani yangu.
Mapenzi yote niliyokuwa nakupa.
Kingine, achana mambo ya mapenzi, huyu mke wa mtu.
Rahma, unaolewa na mtu mwingine.
Achana mambo ya kubembeleza. Naomba unyamaze dada. Subiri tumfundishe huyu. Wewe na wenzako kama wewe katika taifa hili mmekuwa wengi kweli. Kila mtu tena anataka kufanya kazi. Vitabu vyote vya dini vimeandika asiyefanya kazi na asile. Na mwanaume, Mungu alisema hivi, mwanamke atajifungua kwa uchungu na mwanaume atatafuta riziki yake kwa jasho ili pia amlishe mwanamke. Lakini wewe sasa imekuwa umefanya vice versa. Yaani tena wewe ndo mtu wa hivi, kodi huwezi kujua wala hujui gharama ya kodi sasa hivi mjini shilingi ngapi. Wewe upo tu na kulelewa na mwanamke tu. Wewe tuna wasiwasi kama utaendelea tabia hii, unaweza ndo katika wale unabadilisha tena na ukataa wanaume. Unaweza ukaja kukataa wanaume.
Rahma, yani yote anaongea nampigia mbuzi gita. Rahma, moyo wangu una kitundu. Una mapenzi na wewe katika dunia hii, sije kumpenda mtu yoyote zaidi yako. Rahma, utokee majambazi wakuweke wewe mke wangu, wamweke na mama mzazi. Nasema muweni mama mzazi.
Ah, we bwana we. Samahani, kama we mama yako, wewe umekosa maadili. Kama mama yako wewe uko tayari kumtoa, ulimwengu mzima utakukataa. Nani kama mama katika ulimwengu? Wewe una maadili, wewe ni wewe usiyestahili kuishi na mwanamke, wala wewe sio kuonewa huruma. Kilichobakia hapa katika nyumba yetu, huyu ana zake mjini na mume wake. Huyu mume yuko serikalini. Unachokitafuta sasa hivi utakipata.
Labda pia nimshauri kitu kimoja mzee, mavazi yako na kauli zako ulizozitoa ni tofauti. Halafu nikwambie kitu, mimi sitaki ugomvi na wewe, japo habari zako nazijua. Naomba usimlilie wala kumbembeza mke wangu mbele yangu mimi. Unifahamu sikujui.
Kama vipi muonje hata mguu, tuvunje hata mguu wake tu.
Mama
Wewe usiingilie vitu visivyokuhusu. Hunijui, sikujui. Unajua mimi ni system.
Ha?
Unajua kwamba mimi nipo kwenye serikali.
Wewe unayakanyaga? Unayakanyaga we baba, hii serikali.
Wewe unajua serikalini nipo sehemu gani?
Mkojani ulicheza na kakaangu Haji, ulicheza na kakaangu Ngoma Nagwa. Hii ngoma unayoingia ni mume wangu, sio kaka yangu.
Mama huyo.
Kuwa makini na maneno yako.
Wewe utafungwa.
Baba, mimi sitaki kuona damu.
Mimi ni komando.
Sitaki kuona damu.
Unajua unaongea na komando mnene. Komando wa kwanza mwenye kitambi.
Au nipige simu akamatwe tu atulie kama wiki moja.
Nipige simu.
Mume wangu.
Itakuwa vizuri. Mimi sitaki kwa sura yake.
Anipige simu, ananidharau.
Hamna mume wangu basi, mume wangu basi, mume wangu basi.
Subiri, usiondoke kwanza. Subiri, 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 subiri.
Mbona unanimanua?
Subiri kwanza, subiri. Shemeji, piga simu.
Kwa nini wewe ugomvi wako unakimbilia kunimanua?
Shemeji, piga simu.
Kwa nini unanimanua?
Shemeji, piga simu.
Mwenzangu wewe serikalini uko wapi?
Na
Ah, unanimanua.
shemeji, labda nataka nijitambulishe kwake. Hunifahamu. Lakini mimi nipo kwenye kamati ya ulinzi ya mkoa wa Dodoma. In short kwamba mimi nipo kwenye geti jeusi na huwa tujitambulishi. Nataka nijue wewe ni system ya wapi?
Mimi ni system.
Safi. Wewe ni system gani?
System charge. Nipo usalama.
So wewe ni usalama wa taifa hili, si ndio?
Na mimi ni usalama Magomeni, napiga biashara zangu. Usalama Temeke pale hospitali. Like usalama salama hivyo tu bwana. Usalama Jabiri. Jamani, lenye mwanzo alikosi kuwa na mwisho.
Huyo.
Huyo.
Huyo. Huyo. Huyo. Hilo.
The bad number.
Ningekuwa na roho ngumu shemeji, sumu ningekwekea. Najua una mapenzi, tamaa zinakusumbua. Shemeji jinga, shemeji bwege, sijui umelipendea nini. Shemeji akili zake kama kitopu na donyie mashemshem, mwisho siku taibia na mademu. Zimnajifanya ndimu, mwaka huu tutapeana sumu.
Mashemshem na wanaweza kusambaratisha familia kama ukilegeza. Oh, tena kijikweza dadenu kimwacha dunia tayona gereza.
Mashemshem wako tayari kuvalawama, hawa mashemu wana roho mbaya, mashemu hawajui vibaya. Mashemshem, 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 wanafiki ukiwapa upenyo kukuumiza kwao safi. Mashemshem, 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 waamini sutaki kuwa makini, wanapenda vitu laini.
Anya. Sikiliza. Unatakaje? Mwache, mwache. Mkojani wewe
Huyu kwa nini anawahi